Najua yawezekana utakuwa unajiuliza swali hili, hivi ni watu gani wachawi hasa wa maisha yangu? Na kwa nini watu wengi wananiloga? Na watu wale yawezekana huwajui, au baadhi watu ulishawahi kuwahofia kwamba wenda mtu fulani ananiloga kwa sababu uliona amenuna, anapita karibu yako amechukia, au muda mwingine hakusalimii siku hizi. Basi ukasema huyu wenda ndo mchawi wangu, huyu ndo anayeniloga, huyu ndo atakayekuwa ananiendea kwa waganga ili aharibu maisha yangu, aharibu nyota yangu na aharibu maisha yangu. Wenda una swali la vile. Lakini leo nataka nikwambie jambo, na hili nataka ulikubali na ulifanyie uchunguzi na uone kweli wenda ya ndo sahihi. Mchawi wa maisha ya mtu, mchawi wa biashara zako, mchawi wa mahusiano yako, mchawi wa hatima ya maisha yako, namba moja ni wewe mwenyewe. Namba mbili ni watu wengine. Kumbuka huwa kuna kanuni hii moja hapa duniani. Kanuni hii moja, chochote kinachoendelea kwenye maisha ya mwanadamu, matokeo ya kile kitu ni muhusika mwenyewe. Lolote linaloendelea kwenye maisha ya mwanadamu, muhusika namba moja ni wewe mwenyewe. Jibu liko hivi, kwa nini ni wewe mwenyewe? Ni wewe mwenyewe kwa sababu chochote kinachokuja kuathiri maisha yako huwa kinatoka ndani ya maisha ya mtu mwenyewe, kinajengwa ndani ya maisha ya mtu mwenyewe, kinatengenezwa ndani ya mtu mwenyewe. Ile nguvu ya kukubali kwamba jambo fulani kweli limetokea na hakika lazima nikubaliane nalo kwa sababu sina namna, maamuzi ya mwisho ni wewe mwenyewe. Mtu kwa mfano anapokuambia wewe hutofanikiwa, chukulia mfano mzuri. Mtu akikwambia wewe hutofanikiwa, unahisi ana mchango gani wa kufanya wewe usifanikiwe? Kihalisia hana mchango wowote, lakini lile neno analolitamka lina roho na lina nguvu ya kuweza kufanya kazi na kuleta matokeo, kama hutolikataa na kusema mimi nitafanikiwa. Yaani chochote ili kiweze kuleta matokeo yasiyo kuwa yamekusudiwa ni kuongea kitu cha kinyume chake, kukibishia, yani kutengeneza mbadala wa. Kwa mfano, sina taa, nipo gizani, mbadala wake ni washe taa. Au yawezekana sijaenda sehemu, nimekaa, mbadala wake basi ninyanyuke nipige hatua nielekee kule. Au yawezekana sina watoto, mbadala wake nitafute mke nipate watoto, nitafute mume nipate watoto, ndo mbadala wake. Kwa hiyo action ya kitu chochote au jambo lolote linalokuja kutokea hapa duniani, chanzo cha yale yote ni mtu mwenyewe. Ili uanzishe biashara, asilimia kubwa ni wewe unayeamua sasa kuna haja ya kuanzisha biashara. Unapotaka kuoa, hata haijalishi ni wangapi wanakupigia kelele, oh, tafuta mke uoe, tafuta mume uolewe, lakini chanzo na maamuzi namba moja yanatoka ndani ya moyo wako ya kusema sasa ni wakati mwafaka. Kwa hiyo basi, hata wale ambao unawahofia ni wachawi wanaroga maisha yako, unawaruhusu wewe mwenyewe kuchafua na kuendesha maisha yako, kwa sababu hujatengeneza mipaka kwenye maisha yako, kwa sababu hujasimamia jambo kwenye maisha yako, kwa sababu hujatoa kauli fulani ya kubatilisha yale mawazo, kubadilisha zile nia, kubatilisha yale matamko ya watu wabaya wanayokuwazia wewe. Kwa hiyo usianze kuteseka na kuhangaika na kuwapigana watu kimwili, kupigana nao, oh, mara huyu amenichukia basi hata nimpeleke polisi, mara huyu amenifanyia hili jambo baya, mara nitamchukia maisha yangu yote. Unayebeba mzigo na matatizo ni wewe mwenyewe ambaye unachukulia yale mambo yanayofanywa kwa watu ukayabeba ndani ya maisha yako. Kitu unachotakiwa kukifanya sasa, toa yale yote warudishie wao. Unanichukia sawa, basi baki na chuki zako, mimi napeta na maisha yako.
Si unanikataa? Basi endelea kunikataa, mimi napeta na maisha yangu. Wewe si unaninenea vibaya, endelea kunenea vibaya iwezekanavyo, mimi nitapambana kuboresha maisha yangu. Kumbuka maisha yako ni kitu ambacho ni matokeo ya jitihada zako mwenyewe, ila siyo jitihada za watu wengine. Wale huwa wanakuja tu either kukupa support au kuharibia, ila sio chanzo cha yale matokeo unayoyahitaji kwenye maisha. Naamini leo utagundua kwamba mchawi wa maisha yako au mponyaji wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Anza kujiponya kwa kujitamkia maneno kinyume na yale unayotamkiwa mabaya, na hakika, na hakika, na hakika leo utanipa matokeo ambayo utayapata. Naomba ucomment hapo chini kama ukifanya hicho kitu ndani ya wiki moja, na utanipa matokeo, na hakika utasema hichi ndo sahihi na itakuwa ni sehemu ya maisha yangu. Asante sana na Mungu azidi kukubariki sana.